Kuna wataalamu wa wizara watapitia rasimu ya mkataba wa itifaki ya usafi wa mimea kwa ajili ya kuuza soya nchini China, na hii sisi kwetu tunaihesabu ni fursa nchi yetu, na TAHA najua ninyi ni washiriki katika hii kwa kuhamasisha haya mambo. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 6 wataalamu wangu watapitia pale wizarani. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hata hii ni hatua moja pia ya kuangalia fursa ilivyo, kwa sababu kama tutapata soko la soya huko China, basi nadhani itakuwa ni hatua nzuri ya kumuinua mkulima kutoka hapa tulipo. Lakini pamoja na mambo mengine, kwamba kutokana na mashirikiano mazuri yaliyopo na balozi zetu tumekuwa mara nyingi tunawasiliana na tumepata soko la maharage mabichi kama ulivyokuwa umesema pale dokta pale, yale ya green inaitwa nini, green fin beans, na yale maharage mekundu naita red kidney na njegere,
Green beans. Green beans. Yeah. Manjegere ama
manjegere. Hii tumepata hii soko nchini Ubelgiji. Balozi wetu wa Ubelgiji ametuambia bana, huku kuna soko na kwamba wale watu wanahitaji makonteina 180 hadi 200 kwa mwaka.
Soko gani hilo?
Sasa hii tunaweza tukafanya mawasiliano kwa sababu na sisi tunawasiliana balozi wetu nchini Ubelgiji. Tuone namna gani ambapo ninyi TAHA sasa tushirikiane na wizara, si ndio?
Sawa kabisa.
Tuangalie sasa, kwa sababu tukishapata haya masoko lazima tuje kwenu.
Tuleteeni sisi.
Kwa hiyo hilo nimepata mimi ujumbe ni siku chache zilizopita. Tutaangalia sasa mimi na wizara na ninyi tutakaa pamoja tuone sasa, je, tutawezaje hili soko, kwa sababu ni kati ya 180 na 200 kwa mwaka. Alafu kuna mingine kuna container kama 120 huko kwa Ubelgiji kwa bidhaa hizi hizi. Sasa tutaangalia tunao uwezo na vitu gani ama vingine inawezekana, kwa sababu tukishakaa mezani ndio tutajua hii ni fursa ambayo tunaweza tukaitumia wala tuwezi tukaiacha. Sasa nani anaweza, na sisi tutashauriana. Wakulima wetu je, wana uwezo wa kutupatia hizi container 180? Ukishamhakikishia yule mtu, tunaweza tukakaa sasa tukawekeana MOU, wataalamu memorandum of understanding. Maana yangu ni nini? Kwamba haya masoko yanakuja. Leo nimeongea baada ya Ubelgiji, lakini juzi tena nimepigiwa simu na balozi wetu wa heshima nchini Syria. Naye kuna vitu anahitaji. Lakini Syria anachoniambia ni kwamba anahitaji mazao kutoka Tanzania. Sasa anaweza kuwa mazao ya chakula tulizoea au eneo la horticulture. Pia tutafanya naye bado mazungumzo, kwa sababu kuna mtu nilikuwa nimempa nafasi ya kuwasiliana naye. Kwa hiyo pia nitaongea na huyo mheshimiwa balozi wetu wa heshima nchini Syria, tuone anataka eneo gani zaidi. Lakini wewe ni kama kwenye masuala ya horticulture, jamani, hiyo ni nafasi yenu, jiwekeni tayari kabisa. Tutakaa na ninyi tuambie, jamani, hebu tukae vizuri sasa ili soko hili tusije tukalipoteza.